Jamii imeombwa kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum bila kuwabagua ili waweze kuishi katika mazingira rafiki kama ilivyo kwa wengine. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha saruji cha Tanga, Reinhard Swart, wakati wa kukabidhi mifuko 760 ya saruji katika shule ya msingi ya mahitaji maalum iliyopo Pongwe jijini Tanga.
And as teachers, they are investment in their future. And Simba Cement is proud to be part of that future. We believe that you can only grow leaders from within by having good educational institutions.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa chama cha wasanifu majengo TAWA, Victoria Hellman, ambao ndio wasimamizi wa ujenzi wa madarasa matatu shuleni hapo, wamesema moja ya mikakati ya chama hicho ni kusaidia makazi bora kwa watu wenye mahitaji maalum.
Moja, upungufu wa vyumba 14 vya madarasa, lakini kukamilika kwa vyumba hivi vitatu vitakavyojengwa na ndugu zetu hawa watawa, tutakuwa na upungufu wa vyumba 11.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa ameelezea namna ambavyo utekelezaji wa sera ya elimu bure ulivyosababisha uwepo wa changamoto za kielimu hususan katika upande wa miundombinu.
Wilaya ya Tanga tuna upungufu wa madarasa 595. Yaani shule mbalimbali za wilaya ya Tanga jumla yake tuna upungufu wa madarasa 595. Ninaposimama hapa kama mkuu wa wilaya, tunaanza kuhesabu madarasa matatu tayari yameshaondoka kwenye yale 595, yanabakia 592.